Mimi naitwa Sadoc Magai, ndio managing partner wa IMMMA, ama Kiswahili hasa mkurugenzi mtendaji. Piga simu kwa saa 11 asubuhi, kaja hapa, piga nadhani kwa saa 11 na nusu hivi ama na robo hivi. Kukuta kuna polisi tayari wako hapa kwenye tukio. Kuta command wanashughulika kutafuta what happened. Imeingia huko ndani, kuna destruction. Alafu kulikuwa na vile vile na maona kulikuwa na mapipa ya madumu ya petroli kama yamezungushwa karibu nyumba nzima. So maybe purpose ilikuwa ni kuunguza jengo. Na ndio hivyo tumekuta. Kwa hiyo polisi wamefanya kazi yao, wanaendelea kufanya kazi yao, na tunashukuru kwa sababu wamekuja hapa mapema na viongozi wote karibu kuja DCI, kuja kwa kamanda maalum, kuja Ilala, mkuu wa polisi Ilala, umekuja mkuu wa kituo. Tunashukuru hapa nani kwa Sena Bridge. Kwa hiyo wanaendelea na kazi. Hatujajua chanzo ni nini na sababu ni nini. Hatujui, mimi sikuwepo, lakini kuna inavyoonekana kwamba kulikuwa sio mabomu, yaani kama kuna sehemu mbili ambazo zimekuwa hit, moja kwenye mlango huku wa kuingilia na nyuma kule.
Na
Na jengo letu sio letu la tairi hapa la Alliance Insurance hapa ndio imevunjika vioo, impact ni kubwa kidogo.
Kuna majeruhi yoyote?
Hapana. Ya majui hatujui, walinzi hatujui tuambe, walinzi wa polisi wanasema walinzi wako walikutwa wametupwa huko Kawe kama wamepewa dawa, lakini wanasikia polisi wamesema wana recover. Wana recover.
ofisi yenu ilikuwa ina mawakili wangapi?
Tuko mawakili 25. Mawakili 25.
Na document zilizo au yani vitu vilivyoharibika huko ndani?
Hatujajua, lakini inavyoonekana kwamba kuna ni uharibifu wa madirisha, lakini kule ndani hatujajua kitu ambacho kimeibiwa, kwa sababu ofisi zingine ziko zimefungwa, hazijaingiliwa, lakini zimevunjika tu vioo, kwa sababu mle ndani kuna partition za vioo. Kwa hiyo ndio vimevunjika huko ndani, na madirisha ambayo ni vioo ndio vimevunjika. Lakini kompyuta ziko on. Hamna kompyuta ambayo tumekuta imechukuliwa. Tumekuta hata wakati mwingine simu zimeachwa juu ambazo zilikuwa zimeachwa wafanyakazi ziko pale pale. Tudhani kwamba ni mwizi au whatever. I think ni kitu kingine. Kingine hatujui. Mpaka sasa hivi hatuwezi kusema kama ni kitu gani.
Na ilitokea majira ya saa ngapi?
Wajirani wanasema saa 7 usiku.
Je, kabla ya tukio hili mlikuwa na matatizo ama na mgogoro?
Tuna sisi wanasheria tunafanya kazi ya kutetea, tunatoa huduma ya sheria na hatuna ugomvi na mtu yeyote. Kama kuna mtu ana mambo yake basi, lakini hatuna tatizo na mtu yeyote. Hata na chochote. Tunafanya kazi na serikali, tunafanya kazi na watu binafsi na hatuna matatizo yote.
Unaondoaje hofu mawakili wengine ambao
Hamna sababu ya kwamba siwezi kusema kwamba mawakili wanakuwa targeted, hapana. Hiyo ni dhana potofu kwa sasa hivi. Sio kwamba sisemi kwamba tunakuwa targeted kwa sababu ni mawakili, hapana. Hili ni tukio ambalo limetokea, hatujui chanzo chake ni nini. Tuache tu vyombo vinavyohusika vifanye uchunguzi tupate ukweli, lakini hatuna kwamba sina sababu yote ya kusema kwamba sijui kwa sababu tuna mawakili, hapana.
unawaambia nini sasa mawakili wenzako? Mawakili wengine unawaambia nini?
No, naambia tu ni tukio linatokea, inaweza kutokea mtu yeyote, inatokea kwa wakili, sisi mawakili tunataka kwenye jengo letu, inaweza kutokea kwa watu wengine, inaweza kutokea kwa kanisa, inaweza kutokea kwa shule. Kwa hiyo sio kwamba sababu mawakili tuanze kusema kwamba tunakuwa targeted, hapana. Hiyo hapana.
Walinzi walikuwa ni wangapi waliokutwa Kawe?
Huwa na kawaida tuna walinzi wawili.
Na wote wamekutwa Kawe wametupwa?
Ya, hapana, wametupwa huko, hawajakufa. Hawajakufa. Walikuwa wamekuwa dose, yani kama wanapewa dawa wamelala. Lakini wanasema wako wanaendelea vizuri.
Ah.